Welcome back. Thank you for staying with KTN Prime. Let's still stay with politics. And President Uhuru Kenyatta has defended his administration over claims by the opposition leadership that it is responsible for food shortage in the country. Uhuru insists his government has put in place tough and innovative agricultural policies to mitigate drought effects. Our reporter Elvis Kosgei covered Uhuru's campaign tour of Trans Nzoia County and now reports.
President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto were yet in another perceived opposition stronghold after their Nyamira and Kisii tour in Trans Nzoia County. Uhuru answered Raila Odinga over the maize shortage.
Tumeamua kama serikali ya kwamba yastahili pia tusaidie wale ambao wananunua unga, na tumefanya interventions ya kutafuta chakula kutoka nchi za nje. Tumeelewana? Lakini mimi nataka niwahakikishie wakulima wa taifa letu la Kenya, hiyo mahindi ambayo tunatoa nje, tunatoa nje tu kwa muda, tukigojea mazao yenu ije ingie na ndio tuweze kufunga ya nje. Tumeelewana wenzangu?
Mbolea ilikuwa inauzwa shilingi ngapi? 6,000 2008. Wakati huyu Kibwa si alikuwa waziri kabla ya mimi. Sasa ako NASA, ati ameenda kumangamanga NASA. Alituachia mbolea na shilingi 6,000. Leo kama Jubilee tunauza mbolea 1800. Ni kweli si kweli?
One of their rallies was at Agricultural Development Corporation in Sabwani, Endebess constituency, where they dished out 200 million shillings.
Pia niseme ya kwamba tunajua hata labda kati yenu hapa kuna wale ambao wameumia kwa zaidi ya miaka 10 wakigojea mishahara yao ambayo ilikuwa haijalipwa na watu wa ADC. Ni kweli? Sisi kama serikali tuliamua na tumewapatia tayari ADC shilingi milioni 200 wa kuhakikisha ya kwamba wale wafanyikazi ambao walikuwa na arrears wamelipwa. Tunaelewana wenzangu?
And as campaign goodies keep trickling down from State House, the president distributed over 6,000 title deeds to the Trans Nzoia residents and promised an additional of 120,000 title deeds in the coming weeks.
Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee!
Tunaelewana? Na nyinyi vijana, nataka niwakumbushe kitu. Wakati hawa viongozi wanakuja kumwaga hiyo sumu ambayo inakuja kuwapiganisha, mjue watoto wao wako Nairobi, nyinyi ndio mnawacha mkipigana. Mtakubali kupigana jameni? Mtakubali kupigana?
Uhuru told Trans Nzoia residents that from September farmers will access fertilizer at 1,200 shillings, down from 1,800, and certified seeds at 120 shillings, down from 200 per kilo.
Sasa sikizeni, si mnajua sasa hii ni nguvu mpya. Nimekuwa likizo, sasa nimerudi. Sasa mambo ya kuchezea unye itakoma. Spana imerudi kazi. Sasa hapa Kitale tunasema brabra, hatutaki kusikia.
Tunashukuru kwa sababu ya mambo ya kusupport mambo ya mahindi. Tunataka kuambia wale wa NASA wasikie ya kwamba sisi ndio tunapanda mahindi, sio wao ndio wanapanda mahindi. Na sisi ndio tutahakikisha kwamba kuna chakula Kenya, tukisaidiwa na wewe rais na naibu wake. Sio ule jamaa apandi mahindi, tunajua anapanda nini.
Friday tours will see the president preside over the pass-out parade at the Recruit Training School in Uasin Gishu County. Elvis Kosgei, KTN News in Trans Nzoia County.
Yeah, the gloves are off. 60 days to the August 8th general election. That was Jubilee Elsewhere, the opposition alliance NASA wants the Independent Electoral and Boundaries Commission to reassure the country that the August election will be free and fair. NASA conducted twin rallies in Kilifi and Lamu, captained by Raila Odinga and Musalia Mudavadi. Francis Ontomwa has the details.
The scramble for the Coast region saw NASA split its campaign brigade to crisscross Kilifi and Lamu. Raila Odinga was in charge of Kilifi, while Musalia Mudavadi went to Lamu. NASA is concerned about the integrity of the August polls.
Tuko na mpango mara hii ya kulinda kura hapa na kila mahali. Katika kila kituo ya kupiga kura tunakuwa na kamati ya watu tano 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 tano, mwenyekiti, katibu, mweka hazina, mama na kijana. Tunaona sawa sawa?
Alleged repeated cheating in the last general elections, the coalition says has taught them real lessons.
Wanarusha, tunarusha, tunatangaza, tunatangaza. Sawa sawa. Mara hii mjinga amerevuka.
Nitakesha kituoni, nitakula kituoni, nitakunywa kituoni, nitazungumza kituoni kuhakikisha kwamba nimelinda kura za Raila Amolo Odinga.
Tunaona mamia na mamia ya wananchi hapa Kilifi ambao walichukua kura lakini wakienda majina yao hayako. Hatutaki njama mbovu hapa.
Coast is regarded as an important voting bloc that will determine the direction the final tally will take. Jubilee has also trained focus here.
Sasa hawa Uhuru Kenyatta lazima aheshimu rais ambaye inaingia tarehe 8 mwezi wa 8 2017.
Huu ni wakati wa mabadiliko na mabadiliko ni sasa, na msiogope, sisi tuko ngangari.
In the face of hard economic times in the country, NASA claims Jubilee is a liability.
Kila mmoja wenu hapa ana deni ya shilingi 100,100. Kila mmoja wenu hapo deni ya shilingi 100,100. Hata mtoto wako kwa tumbo ya mama yake ana deni na mgoja hapo. Siku ile mama anambwaga tu namna hii akifanya miao miao miao, yako ndio hiyo, beba.
Mimi wamezoea kunifungia mikutano yao. Nikienda mkutano wananifungia, sivyo? Ile kitu wansahau kufunga ni mdomo wangu, hawajaufunga.
The coalition winds up its meeting at the coast Friday. The Kilifi meeting yet again provides another ground for NASA to put into perspective their concerns regarding the integrity of the August elections. And with the scramble for numbers now on, pressure remains on IEBC to keep inspiring confidence ahead of the process. Francis Ontomwa, KTN News, Rabai, Kilifi County.
Great. So, like I mentioned, 60 days to the August 8th general election, and we'll cover this politics for you and the battles for you in a way only we can. And tonight on our big question, we are focusing on the sentiments of Nairobi Senator Mike Sonko. He's hoping to be the next governor to unseat Evans Kidero. And he's also made calls today that independent candidates should be asked to withdraw actually from some of the races they're running in. So tonight we're asking you, do you support Sonko's demand for Peter Kenneth to withdraw from Nairobi race? Remember, Peter Kenneth is running as an independent candidate. And like I mentioned, we probably have the biggest number of independent candidates running more than any other time that has been witnessed in the history of the country. So let us know what you think. Tweet us at KTN News, at KTN Kenya. You can tweet me as well at Linda Ogutu. I'd love to sample your views. And the interesting bit, again, that I want you to take note of is that immediately after this bulletin, we'll still be engaging Buzeki from Uasin Gishu. Remember, he's an independent candidate as well. And there are several allegations that have been leveled against independent candidates there by incumbent Jackson Mandago. We'll be speaking to him again, as well as a panel that we'll be having in studio. But that for